Unaposimama kwa ajili ya mbele za Mungu, unasimama kwa ajili ya wengine mbele za Mungu. Kwa hiyo leo kama ni nyumba yako ina shida, ni watoto wana shida, unaweza ukasimama kwa badala yao leo na Mungu atakusikia. Haleluya. Kinachotakiwa uwe na ile misingi imara na ujitambue nini unakifanya mbele za Yesu. Haleluya. Kwa kuwa mtu mmoja ndani ya familia anaweza akasababisha ile familia ikapitia umasikini wa kutisha. Amen. Ni muuaji, lakini ndani ya familia hawajui kama wako na muuaji. Haleluya. Ni kahaba, lakini ndani ya familia hawajui wako na kahaba anayejiuza barabarani, analeta mikosi, anafunga baraka za familia. Sema amina, ubarikiwe sana. Ni mkabaji, anapokaba watu na kukatakata mapanga, na ni mwanao, ile damu inalia. Haleluya. Na wakati inalia inafunga baraka zote ndani ya ule mji. Haleluya. Sasa wewe unashangaa tu vitu vinaporomoka, wakati mwingine si wachawi. Haleluya. Ila ni milango inafunguliwa na sisi wenyewe kuleta matatizo ndani ya familia zetu. Kwa hiyo tunaenda kusimama kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Maukoo zetu mpaka leo hii wanatambikia mamizimu, na wewe huko haushiriki kabisa. Omba leo rehema. Mungu amekasirika, Mungu amenyamaza kimya juu ya ule ukoo, kwa sababu hawamtumainii Mungu, wao wanatumainia mizimu ya kwao. Haleluya. Yesu akasema msiabudu miungu mingine ila mimi peke yangu. Sema amina, ubarikiwe sana. Leo hii hapa tulipo sasa hivi kuna watu Mungu ana shida nao sana, kwa sababu walimwacha wakaenda kwa waganga. Haleluya. Wakawafanya wanadamu ni miungu wao, na toka mipango wameenda huko, hakuna kitu kinaendelea, kwa kuwa Mungu akupenda wapone na ile nguvu. Mungu alipenda wapone na ile nguvu yake. Akasema kama hamjafanikiwa, hamjabarikiwa duniani, angalieni majina yenu yameandikwa wapi. Haleluya. Hapa tulipo kuna watu tayari katika ulimwengu huu, wao kwenye kitabu cha uzima hawapo, tayari walishaandikiwa wao ni jehanamu, ni kuzimu. Haleluya. Kwa hiyo wao hata wakienda kwa waganga, ile ndio spirit yao, ndio roho yao. Kuna wakati Mungu anaweza kumruhusu shetani kutushughulikia kwa sababu ya dhambi zetu. Haleluya. Kuna wakati Mungu huwa anaondoa ulinzi kwenye maisha yetu, kwenye mali zetu, kwenye familia zetu, pale tunapoasi amri zake. Maombi ya rehema ndio dawa pekee ya kuondoa hasira ya Mungu kwa maisha yetu. Sema amina, ubarikiwe sana. Unaweza ukaelewa vizuri eh? Kwa hiyo pale maombi ya rehema yanapofanywa kwa ufasaha, rehema za Mungu zinaposhuka zinasababisha uponyaji wa roho, uponyaji wa mwili, uponyaji wa nafsi, hata maisha yetu yote kwa ujumla na kila kinachotuhusu. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Ninaomba utanisomea hichi kitabu cha Maombolezo, ile sura ya 5 na mstari ule wa 7 na wa 8 kwa dakika chache, huku tunaenda kufungua kile kitabu cha Tenzi, kile kitabu cha Tenzi namba 11. Nisomee kile kitabu cha Maombolezo.
Nitasoma kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na mstari wake wa 7 na wa 8 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako,
Baba zetu walitenda dhambi hata hawapo,
na sisi tumeyachukua maovu yao.
na sisi tumeyachukua maovu yao.
Mstari wa 8 na wa mwisho, watumwa wanatutawala,
Ehe. Watumwa, laana, mikosi, umasikini, maradhi yasiyoisha. Unashangaa tu uendelee, wao ni watumwa wote, wanatutawala. Amen.
hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Hakuna mtu anayeweza kutuokoa katika hiyo mikono, kwa sababu hao ni watumwa ambao wanafanyaje? Wanatutawala. Sema amina, ubarikiwe sana. Leo hii hapo ulipo umechukua na unabeba dhambi ya mwanaukoo ambaye ameshatangulia. Bwana Yesu asaidie sana. Unabeba maovu ya wababu wa zamani ambao tayari walishatangulia na sasa hawapo. Amen. Hakuna unachofanya kikaona matokeo. Hakuna unachofanya kikaona mwanga. Na wakati mwingine walikuacha kabisa, na hii roho ikakuacha, kuna vitu ukavifanya, lakini leo hii uzee unaumalizia kwa shida sana.
Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Hawajakuzuia kuanza chochote. Kuna vitu umevianza lakini sasa hivi vimegoma. Na wakati mwingine si hata uganga, si hata ushirikina, ila kuna dhambi ya kifamilia ambayo ndiyo umetwikwa ile dhambi. Sema amina. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, ninaomba unihurumie leo, ninaomba unisaidie leo. Unaweza ukawa unapigana na mume wako, labda ni mlevi, lakini ukakuta hajielewi kile anachokifanya, bali amerisi ile roho. Haleluya! Sasa mtu namna ile kumsaidia ni maombi ya rehema. Sema amina, ubarikiwe sana. Unakutana na kijana ni mtukutu, ni binti ni mtukutu, lakini unakuta yale ni maovu ameyabeba katika kizazi kilishakwisha tangulia, wanarisi vitu. Sema amina, ubarikiwe sana. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba unioshe, ninaomba unitakase. Ninasimama leo badala ya ile familia yangu. Mungu wa rehema, ninasimama leo badala ya wale wazazi wangu, ninasimama leo badala ya wale ndugu zangu. Yesu nisaidie, Yesu niwezeshe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina sana, ubarikiwe. Maombi haya yatakuwekea msingi wa baadaye ambao ni ukombozi wa nafsi. Haleluya! Ndiye atakuwekea msingi mzuri kabisa. Wakati tutaomba maombi haya ya rehema, wataje wale watoto wako, mtaje mume wako, taja kila kitu juu ya ile familia na ukoo wako. Haleluya! Sema amina sana. Basi kwa kumheshimu Mwenyezi Mungu, Bwana mwenye nguvu, ruhusu Roho wako Mtakatifu siku ya leo akalete jambo la tofauti juu ya wateule wako hawa, wakati tunaenda kukuinua Mtakatifu Yesu. Ninaomba rehema zako na huruma zako zitawale na maombi haya uyapokee kwa jina lako Yesu, amen. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema tena e Bwana Yesu, rehema zako na neema zako ninaomba zitawale juu yangu, ninaomba zionekane juu yangu, ninaomba leo uachie kila roho yako ya baraka na mafanikio juu ya ule mji wangu. Fumba macho yako, zama rohoni, sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba uniwezeshe, ninaomba unihurumie, ninaomba rehema zako zikatawale ndani ya maisha yangu, zikatawale ndani ya maisha yangu. Yesu wa rehema, Yesu wa rehema, Yesu wa rehema, Yesu wa rehema, ninaomba unirehemu leo, ninaomba unirehemu leo, ninaomba unirehemu leo, ninaomba unisafishe leo kwa damu yako takatifu. Safisha ile familia yangu, osha ile familia yangu kwa jina lako Yesu Kristo. Ninawaleta walio kwenye nyumbani kwangu leo hapa kwa damu yako Yesu yenye thamani. Ninaomba Roho wako Mtakatifu na nguvu zako zenye uweza na uwezesho zikapate kutakasa mahali hapa na wale wa kwangu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, ninaomba rehema hizi zikanene na maisha yangu, upande wa familia yangu, upande wa wazazi wangu, upande wa mama yangu, upande wa baba yangu, upande wa shangazi zangu. Yesu wa rehema, ninaomba masaa haya ukaachie rehema zako zikashuke siku ya leo, ukanisaidia leo kutakasa ile familia kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nirehemu, Yesu nioshe kwa damu yako yenye thamani. Haya, anza kuomba rehema sasa.
Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Paza sauti yako juu ya wale wa kwenu, omba rehema mbele za Bwana, na Yesu atakusaidia sasa, na Yesu atakuonekania sasa, na Yesu atakusaidia sasa, na Yesu atakuonekania mbele za Bwana, na Yesu atakusaidia sana. Mungu mtakatifu ishie milele, usiyeshindwa na chochote. Tazama Bwana, tumetenda dhambi, tumeenda kinyume na mapenzi yako ndani ya ukoo, ndani ya hii familia. Tunakusihi Mtakatifu Yesu, tunakusihi jemedari wa vita. Ninaomba rehema juu ya ile familia yangu, ninaomba rehema juu ya ile familia yangu. Bwana wa rehema, ukanitawale na kuonekana kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni wewe mtakatifu Yesu, ni wewe mwenye nguvu Yesu, mfalme wa wafalme, hujawahi kushindwa na chochote. Neema na rehema zako zionekane juu yangu, zitawale juu yangu. Ninaomba e Mtakatifu ukashuke ukanisaidia na kuniondolea kila ondoleo la dhambi za familia kwa damu yako Yesu.